Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano leo hii leo tukiwa tunazungumzia sekta ya elimu na mabadiliko ambayo yanatarajiwa kutekelezwa mwaka huu 2017. Hapa studioni niko naye Amos Kaburu ambaye ni mtaalam katika sekta ya elimu, pia anafanya kazi na Twaweza East Africa ambalo ni shirika ambalo hufanya utafiti haswa kuhusiana na ile ripoti inayofahamika kama Are Our Children Learning.
Naam.
Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Hebu tuambie, watoto wetu wanajifunza kama ripoti yenu inavyosema ama wanaenda shule tu?
Asante sana Mashirima. Asante. Moja kwa moja ni kwamba watoto wetu wengi sana wako shuleni, lakini kidogo wanapikwa chenga kwamba kuweza kusoma na kujifunza kile ambacho wanatarajiwa kujifunza bado ni changamoto kubwa sana. Manake jinsi ambavyo tumeona matokeo yakitolewa, zaidi ya wanafunzi 5,000 walipata chini ya alama 100 katika mtihani wa KCPE. Kati ya mtihani wa KCSE wanafunzi 33,000 walipata alama ya E na zaidi ya wanafunzi 10,000 walikuwa na alama za wastani ambazo zilikuwa zikipungua alama 10. Kwa hivyo hii inadhihirisha na kukubaliana na taarifa ambazo, ripoti ambazo tumekuwa tukizitoa kwamba wanafunzi wetu wanaenda shuleni lakini hawajifunzi kabisa.
Sasa tatizo liko wapi kuwa wanaenda shuleni lakini yale mambo ambayo wanajifunza hayaonekani kwenye matokeo ya mtihani?
Naam, yapo matatizo mengi sana ambayo yanachangia, manake tunapoangalia viwango hivi ni viwango vya kitaifa, lakini kuna kwa mfano sehemu humu nchini ambapo viwango vya elimu viko chini sana, kwa mfano maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, maeneo ya vijijini, maeneo ya pwani ya Kenya, kuna matatizo mengi sana ukilinganisha na maeneo kama vile Nairobi na mkoa na kaunti ambazo zinapatikana katikati mwa nchi ya Kenya. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni kwamba kuna tatizo katika swala la mtaala, kwamba mtaala wetu una a lot of expectations, una matarajio mengi sana kwa wanafunzi, na hivyo basi wanafunzi wanapokuwa na kile tunaita automatic transition, wanatoka darasa moja hadi darasa lingine, hakuna vile viwango vya accountability, kule kuwajibika kwamba wanaondoka na kisha wameweza kumudu zile study ambazo wanastahili kuzimudu au la. Jambo la tatu ni pia kwamba mbinu ambazo tunazitumia katika kufundisha watoto wetu zinakuwa ni mbinu ambazo hazifai sana. Na kuanzia mwaka 2015 serikali imekuwa ikitekeleza mradi mkubwa sana ambao unaitwa Tusome, ambao umekuwa sponsored na RTI na USAID na DFID. Na katika mpango huu unajaribu kuimarisha mbinu ambazo walimu wanazitumia katika kuwafundisha watoto wetu. Na unapotembea katika taifa zima utaona kwamba viwango vya kusoma katika wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili vimeweza kuenda juu sana, na hili linatokana na kubadilisha kwa mbinu na mfumo ambayo inatumiwa kufundisha watoto wetu.
Kwa hivyo ni mbinu gani hizi ambazo zilikuwa zinatumika ambazo zilikuwa hazifanyi kazi na sasa ni mbinu gani ambazo mtatumia kubadilisha jinsi mambo yalivyo?
Asante sana Mashirima. Kwa mfano nitatumia mfano rahisi sana kwamba kila lugha ina muundo wake, lugha ina mfumo wake. Yaani katika masuala ya isimu, linguistics, tunazungumzia juu ya kuwepo na fonetiki, fonolojia, sintaksia, mofolojia hadi kufikia semantiki na isimu jamii ambayo inahusiana na matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na ni kwamba lugha inapokuwa na mfumo fulani, unatakiwa kufundishwa kanuni na sheria ambazo zinatawala ile lugha, ili kwamba usione tu lugha kama ipo. Kwa mfano katika lugha ya Kiswahili tunajua kwamba hatuwezi kutamka tu sauti kipekee. Zile sauti lazima ziambatane na zile tunasema vokali. Na zile vokali, kwa mfano unapochukua sauti f na sauti a inakupa sauti fa. Kwa hivyo tuna zile vokali tano: a, e, i, o, u. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye amefunzwa ataelewa kwamba katika lugha ya Kiswahili huwezi kusema f, lazima iwe ni fa, fe, fi, fo au fu. Kwa hivyo unapofundisha watoto kuelewa zile sheria ambazo ziko pamoja na kanuni, inakuwa ni rahisi sana kwa wale watoto kuweza kujifunza lugha. Kwa mfano katika lugha
Kwa hivyo sasa tatizo ni Kiingereza ama maanake sijakuelewa hapo kidogo.
ni kwamba mbinu ambazo walimu wanazitumia. Kwa mfano sisi tulipokuwa shuleni tulikuwa tukifundishwa, kulikuwa na mchanganyiko wa kutumia ile tunasema sounds na alphabet. Kwa mfano tulikuwa tunaambiwa kwamba A for apple. Kwa hivyo ile A is the alphabet, lakini ile apple inatokana kwenye ile sauti. Kwa hivyo nasema kwamba sauti A kwa mfano katika neno anaandika, sauti bu kwa mfano katika neno buku na kadhalika. Kwa hivyo mitindo na mifumo ambayo inatumia katika Kiingereza, zile system tunasema kama Letterland au Jollyphonic, wanawafunza watoto kwamba A pamoja na E zikikutana inakuwa ni A. Kwa hivyo neno kama vile mate, date, gate. Kwa hivyo ukiwapo mafunzo watoto utaratibu na kanuni ambazo zinatawala kutamka neno fulani, wale watoto wanakuwa hawana matatizo yoyote. Lakini pale mbeleni tulikuwa tuna mfumo unaangalia kwa mfano neno ukifuata hiyo sheria ambayo nimeitumia I na E inatakiwa ikupe I, kwa mfano katika neno life, katika neno kite, katika neno might. Lakini iwapo hujawafunza wanafunzi ile kanuni, ukiwapatia neno life leo wanalisoma, kesho ukiwapa kite hawezi kulisoma.
Kwa hivyo ni msingi wa lugha ambao ulikuwa unafanya kama masomo mengine pia yanaathirika.
Naam, kwa kiasi kikubwa, manake lugha ndio mfumo ambao hutumiwa katika kuendesha masomo, na kawaida ni kwamba sera ya lugha nchini ambayo ilipitishwa mwaka wa 76 inatarajia ya kwamba wanafunzi wafundishwe katika lugha yao ya kwanza wanapokuwa katika darasa la kwanza au darasa la tatu. Na hii ndio sera ambayo imechanganyikiwa mara nyingi watu kusema ya kwamba serikali inasema kwamba watoto wetu wafunzwe kwa lugha za kwanza. La hasha, inasema kwamba wanafunzi wafundishwe katika lugha ambayo wanaielewa zaidi, na katika mazingira mambo ambamo mna zaidi ya lugha moja, yani katika Kiingereza tunasema multilingual, wanatakiwa watumie lugha ya Kiswahili, na pia kuna watoto ambao wanatumia Kiingereza kama lugha yao ya kwanza, wanastahili kuitumia, lakini wanapofika darasa la nne wanatakiwa kutumia Kiingereza kama the medium of instruction, kama lugha ya kufundishia. Kwa hivyo iwapo wanafunzi hawana umilisi na utendaji, competence and performance ya lugha fulani, wanakuwa na ugumu sana kuweza kuyaelewa yale masomo mengine, manake yale masomo mengine yanawasilishwa kwa lugha, na tumebainisha kwamba wakati ambapo wanafunzi wengi wana matatizo sana katika lugha, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Hata katika huu mtihani wa KCSE ambao tumeuona, wanafunzi wengi sana waliweza kufeli Kiingereza na wanafeli Kiingereza. Kwa hivyo wanapofeli Kiingereza, unapoulizwa kwamba what is the digestive system, na ile hali wewe hujaelewa kwamba digestive system ni nini, ile hali unayo katika mwili wako, inakuwa ni vigumu sana. Labda ungekuwa umeweza katika Kiswahili kwamba mmemmenyo wa chakula na kadhalika, au unapoulizwa katika lugha yako ya kwanza, labda wangeweza kuelewa zaidi. Kwa hivyo iwapo tunaweza kuzingatia sana kuwafundisha wanafunzi kuelewa matumizi ya lugha na kuelewa kwamba kanuni pamoja na sheria ambazo zinatawala lugha ni sheria zipi, na kuna kule tunasema kwamba kusoma kwa ufasaha, reading for fluency, na kisha kuna kile tunasema kwamba reading for comprehension, kusoma kwa ufahamu. Kwa hivyo wanafunzi wanapoweza kusoma kwa ufasaha na kisha wakasoma kwa kufahamu, hawatakuwa na matatizo ya kusoma.
Na tuzungumzie huu mtaala mpya ambao unatarajiwa kuanza kutekelezwa mwaka huu kutoka 844 hadi 2663.
Naam. Naam.
Je, hii italeta mabadiliko gani katika sekta ya elimu?
Asante sana Mashirima. Kimsingi ni kwamba hatuangalii tu mabadiliko katika sekta ya elimu kama suala la miaka, bali tunaangalia kwamba ni falsafa nzima, ile philosophy pamoja na mihimili, kanuni ambazo zimekuwa zikitawala ufundishaji. Na jambo la kwanza ni kwamba tuangalie kuwa mtaala ambao tunao. Mtaala ambao tunao ni mtaala ambao unatakiwa uwe wa kila mtu, yani inakuwa one size fits it all. Huwezi kuchukua nguo ndefu ukawapatia kila mtu. Kuna wale ambao wanahitaji nguo fupi, kuna wale ambao watahitaji labda nguo ndefu na kadhalika. Kwa hivyo mtaala tulionao kwa sasa si mtaala mzuri, manake hauzingatii sana mahitaji ya mwanafunzi binafsi. Kwa mfano utaona kwamba wanafunzi ambao labda hawana uwezo sana wa kisayansi, utapata kwamba hadi kidato cha tatu bado unafundishwa mambo ya mole concept. Na wewe kwa sasa nikuuliza kwamba mole concept ni kiasi gani ambayo tunaitumia, utataka mara ngapi kukumbuka kwamba log table ni mara ngapi ambapo na matatizo katika maisha unakumbana na log table. Maisha yako ya kawaida siku unataka kujua kwamba hesabu hii katika maisha utakumbana vipi na changamoto za maisha. Kwa hivyo kuangalia kwamba elimu yetu haijaweza sana kukidhi mahitaji ya nyakati za sasa, mabadiliko katika masuala ya utandawazi na kadhalika. Kumekuwepo na swala zima la kujaribu kujenga zaidi utangamano wa mataifa ya Afrika Mashariki na kadhalika na kuweza kwa hivyo kuna mahitaji ambayo ni ya humu ndani na mahitaji pia ya kimataifa ambayo yanahitajia kwamba mitaala ikaweza kubadilishwa. Na pia kawaida ni kwamba mtaala unatakiwa kufanyiwa mabadiliko baada ya miaka 5 au miaka 10, lakini huu wetu tumekuwa nao kwa kipindi cha miaka 30. Kwa hivyo ni kutokana na mambo haya yote kwamba kumekuwepo sasa na haja kamili ya kuweza kuwepo na mabadiliko katika mtaala.
Tueleze kidogo zaidi kuhusiana na huu mtaala mpya. Je, inamaanisha kuwa masomo yataongezeka, yatapungua, ama ni wale wanafunzi watakuwa wanafanya yale masomo ambayo yataweza kuwasaidia kulingana na talanta zao ili kuweza kujiendeleza maishani?
Naam. Naam, ni jinsi ambavyo umesema hili la mwisho kwamba ukweli ni kwamba masomo yameongezeka, lakini wanafunzi hawatawalazimika kufanya masomo haya yote, bali kimsingi ni tujiuliza kwamba ni nini ambacho mtu wa kawaida anastahili kujifunza maishani ambacho kitaweza kumsaidia. Iwapo Kila mtu hahitaji kusoma swala la homeostasis, swala la haya isimu jamii kuingilia kwa kina sana. Unapoambia kila mtu kwamba fafanua katika muktadha, use log table, si kila mtu ambaye anahitaji hiki, lakini kila mtu angalau anahitaji kujua kile tunasema kwamba matendo ya hisabati, operations, kujua kuhesabu, kujua kuongeza, kujumlisha, kugawanya na kadhalika, kujua angalau lugha ya kimsingi, kujua kwamba haya ni maneno ya adabu ambayo tunayatumia, muktadha wa isimu jamii. Unapoingia pale mkahawani na kusema kwamba nipe kuku, nipe mbuzi, yule jamaa anaposema kwamba nani mbuzi, nani kondoo, hamaanishi kwamba wewe ni kondoo, bali anaelewa yale matumizi ya lugha. Kwa hivyo kuna haya ya kimsingi ambayo kila mtu anastahili kuyajua. Kisha baada ya pale mtaala mpya unatolea nafasi kwamba wanafunzi ambao labda wana fani za kisanaa na kadhalika wanaweza kuchukua njia hiyo, na wale ambao labda wanataka kujifunza mambo ya kiteknikali, maybe they want to be mechanics, wanataka kuingia katika mambo mbalimbali ambayo ni ya kiteknikali, wanaweza kuingia ndani. Na kisha ambao wanataka kuingilia katika professions ambazo zinahitaji sana kusoma, waende wafanye kule hesabu yao yote na log table, waone vectors zinaenda wapi, waone mole concept zinapeleka wapi, waone ile physics Bunsen burners zinawapeleka. Kwa hivyo ni nafasi nzuri sana ambayo inatolea kwamba kila mwanafunzi ana fursa ya kuweza kukua zaidi katika maisha yake, na ile inatolea nafasi kwamba pia unapoondoka katika system, katika ule mfumo wakati wowote, yani drop out, pia unaweza kurejea. Maanake kwa sasa kuna watu ambao ni wazuri sana katika kazi yao. Sasa ikiwa labda wewe ulikuwa msomaji mzuri sana wa taarifa na labda hukuwa na degree, lakini ukaambiwa kwamba maanake wewe ulikuwa katika kiwango hiki, basi huwezi kukua. Mtaala mpya unatolea nafasi kwamba mtu anaweza kukua katika area yake na akagrow hadi akafikia kiwango ambacho atakuwa anakihitaji. Naam.
Tuzungumzia swala hilo ambalo umezungumzia linagusia haswa wale wanafunzi ambao ni wengi ambao watakosa nafasi katika vyuo vikuu vya umma.
Naam. Naam. Naam.
Je, wale ambao wamepata kuna wengi wale ambao wamepata C+ kuendelea mbele tayari wako na nafasi, wale wengine wataelekea wapi?
Naam. Naam. Asante sana kwa swali hilo. Nafikiri hili ndilo tatizo na hapa ndipo tunajipata katika njia panda kama taifa. Manake tatizo na mfumo wetu wa elimu umekuwa ni kwamba iwapo hujafuzu kwenda chuo kikuu basi mambo yako yamekwisha. Na tatizo ni kwamba hata unapoenda katika shule ambayo inajua moja kwa moja kwamba haiwezi kuwapeleka wanafunzi 20 chuo kikuu, inang'ang'ana sana kumfundisha kila mtu. Kwa mfano shule zangu kule vijijini kuna wanafunzi wengi tu ambao wanafundishwa kana kwamba wataenda vyuo vikuu. Na kama taifa lazima tuanze kutafuta njia mbadala ambazo tunaweza kuzifanya. Kwa mfano kule ninakotoka mimi, tumeamua kuandaa kambi ya siku 2 ambayo itawaleta pamoja wanafunzi 500. Na hao ni wanafunzi ambao labda hawajafuzu kwenda chuo kikuu. Kuanza kuwafundisha kwamba wakati ambapo labda umepata C- unaweza kuelekea njia hii. Hata wakati ambapo una D- unaweza kuangalia. Kwa hivyo msingi wa elimu ni kwamba unatakiwa kukusaidia. Mwanafalsafa mmoja Paulo Freire ameandika akasema kwamba the true value of education is not to teach you how to read the word but how to read the world. Kwamba si kujifunza tu kusoma lile neno, bali kujifunza kwamba utaishi vipi katika mazingira ulio ndani. Kwa hivyo kimsingi ni kuwasaidia wanafunzi kuona kwamba katika mazingira yao, je, ni nini ambacho kipo wanaweza kukifanya, na kama ni masuala ya ujasiriamali kulingana na study na mbinu ambazo wako nazo zinaweza kuwasaidia baadaye. Kwa mfano unaweza kuwa kule vijijini, hata unapochukua kama ile kazi ya bodaboda ukaichukulia kama kazi na ukatilia kwa makini sana, mwisho ukawa kuwa wewe umefaulu maishani. Kwamba kwenda chuo kikuu si suluhisho. Manake pia unaweza kuwa unataka kwenda kule chuo kikuu, labda ulipata C+ na unapatiwa ile combination ambayo hukuwa unaitaka. Kwa hivyo ni kujaribu kusaidia hata wanafunzi ambao bado wako kidato cha tatu, kidato cha pili, cha kwanza, na wale ambao wako pia shule za msingi kuelewa kwamba mazingira yanatolea nafasi za kutosha kwa kila mmoja wetu, na si kwamba kila kitu kila mmoja wetu aelekee chuo kikuu ndiposa faulu maishani.
Na sasa na nafasi ya vyuo vya taasisi za anuai ambazo nyingi zimebadilishwa na kuwa vyuo vikuu, sasa hao watasaidika kivipi?
Naam. Vyuo vikuu. Naam.
Maanake kama vyote vimebadilishwa na kuwa vyuo vikuu, sasa wale ambao ni wako na zile skills za sanaa watasaidika kivipi?
Naam. Naam. Asante sana Mashirima. Lazima swala hili tuliangalia kwamba kwa sasa na kwa miaka michache ijayo. Maana mwaka huu kunaenda kuwa na kile tunasema middle level boom, kwa sababu kuna wanafunzi takriban asilimia wanafunzi zaidi ya 380,000 ambao wanatakiwa kujiunga na vyuo hivi na kadhalika. Kwa hivyo mwaka huu kunaenda kuwa na boom. Na ukweli ni kwamba iwapo mfumo wetu utasalia jinsi ulivyo, basi Nakwambia kwamba mwaka huu 2017 matokeo yatakuwa bora sana. Manake sasa watu wameelewa kwamba si business as usual, mambo yamebadilika. Watu wataenda kufundisha kwa bidii. Na nataka tu mwaka ujao wakati kama huu utakapokuwa tukizungumza utapata kwamba idadi ya wanafunzi ambao watakuwa wamefanikiwa kujiunga na vyuo vikuu itakuwa takriban maradufu. Kwa hivyo, kwa sababu Wakenya washazoea, mfumo tulionao ni kwamba mtu aliye na shahada anapata mshahara zaidi kuliko mtu aliye na stashahada na astashahada. Kwa hivyo mradi mfumo bado uko hivyo, itamaanisha kwamba watu wengi sana watataka kusoma ili wajiunge na vyuo vikuu. Kwa hivyo si suluhisho kwamba kwa sasa ni wachache ambao wanaenda, ila kwa sasa waliopo ni kwamba ndio kuna vyuo vya anuwai ambavyo vipo. Kuna vyuo vya anuwai vya kitaifa 11, zile national polytechnics, Kisumu, Eldoret, Meru na kadhalika, Sigalagala ziko na kadhalika. Pia serikali imekuwa ikijenga zaidi ya vyuo 170 ambavyo viko. Kisha kuna vile vyuo vya vijijini ambavyo vimesahaulika kabisa, village polytechnics ambavyo viko. Kwa hivyo sidhani kama tutasema kwamba hawana mahali pa kuenda. Na pia tusisahau kwamba si kila mtu ambaye ana uwezo wa kiuchumi kuweza kuelekea chuoni. Maanake kuna watu wengi tu ambao tunawajua baada ya kukamilisha elimu yao ya shule ya upili hawakuweza kujiunga na kupata mafunzo yote. Kwa hivyo haya mambo yote ni kama ile tunasema nature yanajaribu kubalance, hili litakuwa likitukia.
Na vyuo vikuu vya kibinafsi sasa itabidi wapunguze zile alama ambazo huwa wanachukua kwa kawaida, na itawaathiri kivipi?
Naam. Naam, asante sana. Jambo la kwanza ni kwamba vyuo vya kibinafsi haviwezi kupunguza. Manake ni sera ya kitaifa kwamba iwapo mtu hana C+ hawezi kujiunga na chuo kikuu. Nafasi walionayo ni kwamba wakati ambapo serikali inasema kwamba kuna nafasi 88,000 ni kwamba inahusisha pia vile vyuo vikuu ambavyo ni vya kibinafsi. Kwa hivyo vitakuwa na wanafunzi wachache kidogo. Tatizo ni kwamba vyuo vyote vinaenda kuathirika, vyuo vya umma au vyuo vya kibinafsi, kwa sababu vimekuwa vikitegemea zile parallel programs, zimekuwa zikileta pesa nyingi sana. Kwa hivyo kunaenda kuwa na mfumuko kwamba hali haitakuwa tena kawaida. Kwa hivyo serikali itajia itakuwa na wakati mgumu sana, manake hili pia linatokana na mpango wake ambao ni duni wa kuanzisha vyuo kila mahali. Kwa hivyo vyuo vikuu vya kibinafsi kwa mwaka huu vitaumia kidogo, lakini naona pale mwakani watu wengi watakuwa wamepita mtihani. Kwa hivyo vyuo vikuu vya kibinafsi vitapata wanafunzi, na pia isahaulike kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao pamoja na wazazi ambao wataamua kwamba vyuo fulani vya kibinafsi ndivyo vyuo ambavyo vinafaa kujiunga navyo. Kwa mfano, labda watu ambao wanataka kufanya business school, kuna watu ambao wataamini kwamba kama hajaenda Strathmore hajaenda. Kama ni masuala ya wanahabari na kadhalika, kuna wale ambao tunaamini kwamba chuo ni Daystar. Wale ambao labda wanazungumzia masuala ya international relations watajua kwamba moja kwa moja tunaelekea USIU. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyuo ambavyo vimejenga kile tunasema comparative advantage, vinajulikana kwamba ubora wake ni kutokana na kitu fulani. Kwa hivyo hivi huenda visitatizike sana kadri ya vile ambavyo vilikuwa vikitarajia tu kwamba tutakuwa tukihawk our services, tukichapa udalali wa kila mahali, business administration na kila kitu. Kwa hivyo hawa ndio watakaoteseka sana.
Naam, asante sana Amos Kaburu kutoka Twaweza East Africa kwa kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na sekta ya elimu mwaka huu na matarajio ya mabadiliko kwenye sekta hii. Asante sana.
Asante sana Mashirima.
Mtazamaji, tunaendelea na taarifa haswa kuhusiana na maisha ya mwanahabari ambayo huyajui, lakini